Kuna hizi kemikali oleuropein, cholesterol, oleini, oleic acid, vitamini E na vitamini K. Hizi ndio main component kwenye mzeituni, majani ya mzeituni na mafuta ya mzeituni ama mbegu pia za mzeituni. Hizi kemikali zina faida nyingi sana katika mwili wako kiafya, na zinaweza zikapambana na baadhi ya magonjwa mengi sana, hasa yale magonjwa sugu ya tabia. Baadhi ya faida ambazo zinaweza zikapatikana kwa kutumia mzeituni ni pamoja na kama ifuatavyo. Kwanza, inapunguza pressure ya damu, mzunguko wa damu. Inapunguza ule pressure mzunguko wa damu kwa maana ya high blood pressure, shinikizo kubwa la damu. Kwa sababu hasa mafuta ya mzeituni, kwa sababu mafuta ya mzeituni yana mafuta salama monounsaturated fat ambazo zinapunguza kiwango cha cholesterol hatari katika mwili wako. Cholesterol, kumbuke kwamba ni mafuta ambayo yakizidi mwilini yanaweza kaleta shida nyingi sana. Moja kati ya sehemu ambayo inakuwa inaathiriwa sana na ongezeko kubwa la cholesterol isiyofaa mwilini ni mfumo wa mzunguko wa damu ambao inaweza kukuweka hatarini kupata matatizo kama shinikizo, kama vile shambulizi la moyo na kiharusi. Kwa hivyo matumizi ya mzaituni ama olive oil yanaweza yakawa na msaada mkubwa sana kama unahisi changamoto za high blood pressure. Lakini pia tuna majani ya mzaituni. Kama unaweza ukapata majani ya mzaituni ni diuretics, kwa maana ya kwamba yanasaidia kupata mkojo kirahisi. Kwa hivyo kama una zile changamoto zote zinazohusu mfumo wa mkojo kama vile tezi dume, lakini una matatizo kama UTI, una matatizo kama cystitis, kwa maana ya kwamba uvimbe katika njia ya mkojo, inaweza ikasaidia sana. Mkojo mara kwa mara unafanya kama kusafisha ile njia, lakini pia inakuwa na inasaidia kupata mkojo kirahisi kwa sababu ni inafanya ile construction na constriction ya zile muscles zinazozunguka mfumo wa mkojo na kusaidia kupata mkojo kirahisi sana. Naposema kusaidia kupata mkojo kirahisi, hasa watu wenye tezi dume wanaweza wakawa wanaijua ile experience wanayopata. Anabanwa na mkojo lakini akienda chooni mkojo hautoki. Kwa hivyo matumizi ya olive oil yanaweza kuwa na msaada kwa sababu yatasaidia ile misuli kutanuka na kusinyaa na kuruhusu mkojo kupita kirahisi. Kama unaweza changamoto cystitis kwa maana ya uvimbe kwenye njia ya mkojo, una UTI, una hyperplasia benign kwa maana ya tezi dume, basi jaribu kutumia olive oil, itakusaidia sana. Vile vile majani ya olive oil ama olive oil yenyewe ni tiba nzuri sana ya diabetes kwa maana ya kisukari, hasa kisukari aina ya upili ama type 2 diabetes kinachosababishwa na insulin resistance. Faida nyingine ni kusafisha kibofu ama kusafisha mfumo wa mkojo. Kama utachukua olive oil utachanganya na juisi ya limao, ni moja kati ya detox nzuri sana ya mfumo wa mkojo, kwa maana inasafisha mfumo wa mkojo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu lemon ni alkaline food. Pamoja na kwamba ina ladha ya asili, lakini ikiingia mwilini inasaidia kutengenezwa kwa alkaline. Alkaline ni magadi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mwili wako kwa sehemu kubwa unahitaji kuwa katika hali ya magadi ili kuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hivyo ile hali ya magadi ambayo inatengenezwa kutokana na mchanganyiko wa lemon juice ama juice ya limao pamoja na mafuta ya olive yanaweza yakasaidia kwa kiwango kikubwa sana kusafisha mfumo wa mkojo ambao kwa sehemu kubwa unaathiriwa pia na ile hali kubwa ya tindikali ama ile acidic condition inapokuwa kubwa sana kwenye mfumo wa mkojo inaweza ikaleta hizo changamoto ambazo tumezitaja. Lakini pia inasaidia kuimarisha mfumo wa chakula. Olive oil kwa maana ya mafuta ya olive ama mbegu za olive au majani ya olive unaweza ukayatumia kama una changamoto mbalimbali za mfumo wa chakula ikiwemo imbalance ya gut microbiome, kutokuwepo kwa mlinganyo wa zile bakteria ambao wanasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi. Lakini pia kama unapata changamoto za tumbo kujaa gesi, kujamba, vidonda vya tumbo, olive oil inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana, ama olive fruit ama majani ya olive ama mzaituni. Lakini vile vile olive oil, hasa olive oil ni moja kati ya component nzuri sana zinaweza kuimarisha afya ya ngozi yako.
Mafuta ya mzeituni ni mafuta mazuri sana kwa kuimarisha afya ya ngozi yako, lakini pia afya ya nywele kwa watu wanaopenda urembo. Moja kati ya component nzuri sana za mafuta ya ndevu kwa wanaume ni olive oil, lakini kwa wanawake pia olive oil inaweza ikasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuimarisha muonekano na ukuaji wa nywele zako na ile ngozi yako kwa ujumla. Hiyo ni olive plant pamoja na product zake kwa maana ya olive plant, olive leaves na olive oil. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.